Pale tumefikisha kuongezea na kupanua kilimo zaidi kwa uchumi wa Kenya. Malengo ya kilimo yale muhimu ni kulisha taifa, kulisha wale wanalima na pia kuongeza mapato kwa mifuko ya wale wanalima na wale wengine wanahusika kwa hiyo sekta. Pia kilimo inachangia kupata pesa ya kigeni wakati tunauza chakula na vile vitu vingine tunalima kule nje, tunapata pesa ya kigeni kwa nchi yetu. Pia kilimo inachangia kupata inputs za viwanda vyetu kama vile viwanda alikuwa anasema ya agro processing, leather na kadhalika. Kwa hivyo ile muhimu na ambayo focus yetu itakuwa ni kuhakikisha changamoto zile ziko kwa kilimo ambazo zinazuia kupata mapato ya juu zaidi kama vile tulikuwa tunapata 1970s and 60s where we were able to feed ourselves, and now we are almost 50-50 kwa mambo ya chakula. We are now buying more and more from outside. Kwa hivyo kudeal na hizo challenges ambazo zinatuzuia, hiyo ndio itakuwa lengo muhimu kwa serikali ya baba, na ya muhimu zaidi kuchangia hiyo mambo ya kudeal na challenges hizo, na kwanza ni kuhakikisha inputs zile zinatumika kwa kilimo ziko ya bei nafuu, wale wanalima wanaweza kununua. To subsidize inputs because that's one of the biggest challenges kwa kilimo: fertilizer, seeds, chemicals. Ile inputs zote zinatumika kwa kilimo zinaenda juu, na watu wale wanataka kuzitumia wanashindwa kununua. Kwa hivyo hiyo, kama baba amekuwa akisema kila mahali akienda, agriculture, hakuna agriculture without subsidies. Lazima tu subsidize kilimo ndio wale wanalima waweze kulima, waweze kupata income, ndio waweze kuendelea na kilimo. Pia lazima tupanue eneo ile tunalima. Tuko na ardhi nyingi ambayo itumiki kwa kilimo, tuhakikishe watu wameaccess ardhi zile hazitumiki, hasa ardhi za serikali ambazo kwa sasa hazitumiki kwa production, tuweze kuaccess, wakulima waweze kuingia huko. Pia lazima tufanye ile inaitwa modernization ya kilimo yetu, tuweze kutumia vifaa vya kisasa, tuweze kufanya ile tunaita mechanization, ndio tuweze kuexpand production na tulete efficiency, ndio tuweze tuteremshe cost ya production, ndio tena tupanue kilimo yetu. Pia lazima tuhakikishe wale wanahusika kwa sekta ya kilimo wanaweza kupata mkopo wa gharama ya chini. Hiyo mikopo iko saa hii, lakini tuipanue zaidi zaidi, ndio kila mtu ambaye anahitaji kuingia kwa kilimo anaweza kuaccess affordable credit aweze kuinvest kwa kilimo. Pia tuhakikishe tumeenda kule tunaita value addition ya kilimo, tuwache mambo ya kutumia raw material, I mean kuuza vitu vyetu vya kilimo ikiwa vile imetoka kwa shamba, tuweze kuongezea value ndio wakulima na wale washikadau wengine wanahusika kwa sekta ya kilimo waweze kupata pesa zaidi kwa mifuko yao, na ndio tuweze kuuza kule nje kwa masoko yale mengine vitu vya kilimo ambayo tumeweza kuongezea value, ile tunaita value addition. Kwa hivyo ile tunasema mambo ya viwanda, manufacturing, sekta ile rahisi sana kuweza kufanya kwa haraka ni sekta ya kilimo, kwa sababu raw materials zetu ziko. Tupanue agro processing, tufungue viwanda vya agro processing kila mahali kama vile imepangwa already huko Naivasha, ingine kule Kisumu, ingine kule Mombasa na kule kwingine kote. Tuweze kupanua hivyo, tuweze kupata ajira na tuweze process, tuweze kuuza huko nje. Changamoto ingine ya muhimu ambayo inatuhusu sana ni kuona vile tutaleta vijana kwa kilimo. Na njia ya kuleta vijana wa kilimo ni mambo ya kuleta teknolojia, kufanya kilimo iwe rahisi kufanya, isiwe ni ile ya zamani ya jembe, iwe vijana pia wanahusika Kwa value chain ya kilimo, ndio kilimo yetu iwe modernized. Kwa hivyo kwa kifupi, bila kusema sana, hayo ndio malengo ya serikali ya Baba Raila Amolo itapochukua, ikijenga kwa ile foundation already imewekwa na President Uhuru Kenyatta na Kibaki na wale wengine, tukienda mbele. Kazi ya baba si kubomoa. Kuna wengine nasikia wakisema wao wakiingia ni kubomoa, kujaribu kuanza upya. Sisi ni kujengea kwa ile foundation already laid, ndio to leapfrog Kenya into development, building already on what is already existing in the country. Asanteni sana.
Thank you very much. Again, a round of applause for Mr. Peter Munya, Honorable Peter Munya. Thank you.